Imetolewa na mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Thabit Idarusi Faina, katika zoezi la ubandikaji wa majina ya wapiga kura katika vituo vya kupigia kura. Amesema lengo la kubandikwa daftari hilo la kupigia kura ni kuwarahisishia wananchi kufahamu vituo vyao vya kupigia kura ili kuepusha changamoto zinazoweza kuepukika.
Ya vituo 1412, lakini senta 407 ndio zimebandikwa hizi daftari la kudumu la wapiga kura pamoja na orodha ya wale wote ambao wameomba kupiga kura ya mapema katika vituo vyote. Wangu wananchi kwamba kufahamu kwamba katika hili daftari ndilo litakalokuwezesha wewe kuona kwamba kituo gani umepangiwa kupiga kura yako, lakini pia kuja kutembelea mapema itakusaidia kuondosha usumbufu siku ya kuja upigaji wa kura. Kama tunavyojua watu watakuwa wengi siku hiyo. Kwa hiyo kama utakuja mapema na kujua kituo changu ni kituo namba 3, itakuwa ni rahisi siku unafika kuja kujiona. Na daftari hili liko kwa lengo moja tu, wananchi kutokupata usumbufu na kujua kituo chao mapema kabla ya uchaguzi kufika. Kwa hiyo wito kwa wananchi kutozembea kutumia fursa hii.
Aidha, mkurugenzi huyo amewataka wananchi kuepuka kutangaza matokeo ya uchaguzi kabla ya tume hiyo kutangaza matokeo hayo.
Shaji ni Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hiyo ni vyema tangazo lolote linalohusiana na matokeo ya urais ni mwenyewe Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kupitia mwenyekiti wake, na si taasisi wala chombo chochote kilichopewa mamlaka. Kwa hiyo wito wangu hata waandishi wa habari tuepuke katika swala hili la kutangaza matokeo kabla ya mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kutangaza.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Kwalinatu Salum Shaban Mzee amesema utaratibu uliowekwa na tume hiyo ni mzuri, hivyo amewasihi wananchi kujitokeza kwa wingi ili kujiridhisha na kujua utaratibu wa kupigia kura.
Mimi nawasihi au nawaomba waje, kwa sababu unapokuja ndio utajiona au utahakiki jina lako na kujiridhisha, kwa sababu unapojiona, unapoona uhakiki, unaweza kumuona mzee wako mgonjwa chumba namba ngapi yupo, unaweza kumuona jirani yako vile ukamwambia yuko chumba namba ngapi. Kwa hiyo naona utaratibu uliopangwa hapa ni mzuri, hauna shida, mambo yote yako sawa.
Zoezi hilo la uhakiki wa daftari la kupigia kura ni la siku 7 na linafanyika Unguja na Pemba. Ramla Ramadhan, ZCTV Habari.